Uhali gani mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, natumai mzima wa afya. Karibu ni kujuze yaliyojiri, ambapo kubwa ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Abbas Mselem afariki dunia akiwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja iliyopo visiwani Zanzibar akipatiwa matibabu. Mselem alifikishwa hospitalini hapo baada ya kupoteza fahamu akiwa ulingoni akicheza dhidi ya bondia Bakari Bakari wa Zanzibar katika pambano lililopewa jina la Usiku wa Left Hook ya Baba Mwinyi lililofanyika Novemba 30, 2024 kwenye ukumbi wa Zanzibar Golf Club. Katika pambano hilo la utangulizi lililokuwa na raundi 6, Mselem alipoteza kwa TKO baada ya kudondoshwa katika raundi ya mwisho. Mwili wa Mselem tayari umesafirishwa kurudi Dar es Salaam asubuhi ya leo kwa ajili ya taratibu za mazishi na unatarajiwa kuzikwa Disemba 3 siku ya kesho. Bongo Boxing Safari imezungumza na promota Machatu aliyeandaa na pambano hilo ambaye ametueleza kwa undani kuhusu msiba huo.
Basi moja kwa moja hapa tunaungana na Machatu ambaye ndio alikuwa promoter na ndio promotion ambayo ilihusika na pambano hilo. Habari yako mkuu?
Bana, salama kabisa. Mambo vipi?
Wema kabisa, sijui huko.
Bana, sisi tuko salama, tunaendelea na taratibu zote, tuko vizuri.
Na kwa ufupi tungependa kujua tumepata taarifa hiyo ya Abbas Mselem, bondia huyo wa ngumi za kulipwa kupoteza maisha. Tungependa kujua pengine kabla ya mechi Abbas alionyesha kutokuwa na utimamu wa kiafya kabla ya pambano.
Kabla ya pambano alikuwa yuko vizuri sana, hakuonyesha dalili yote kwamba labda ana tatizo, kwa sababu kabla ya pambano tulipima uzito siku ya kwanza ambayo ni siku ya tarehe 29, siku ya tarehe 30 chakula, wakaniambia bwana mkuu, akanipigia simu yeye mwenyewe, mimi sitaki ndio nikale kwako, naomba unipe pesa nikatafute sehemu nyingine yote nikale. Nikampa pesa mwenyewe, kaenda kala sehemu mwenyewe anataka mwenyewe, tukawa tumemaliza. Sawa, nikaambia pambano ni tarehe 30, mida ni saa 1 tunaanza pambano. Nikawauliza pambano lenu nyinyi aliko mapema, nije mapema niwachukue tuelekee usafiri ama mtakuja muda mkubwa kidogo mzima? Akanijibu bwana, hatutakuja mapema sisi, kama saa 3 ndio tulete usafiri utuchukue. Kwa hiyo bwana, ilipofika mida saa 3 sio pambano tarehe 30, nikamtuma mwenye bajaji, nenda pale fulani hoteli ambapo kuna mabondi yangu watatu kawachukue, Samuel Mputi, Amos Kisarawe na yeye Abasi Mselemu. Wakaenda kachukuliwa kwa bajaji saa 3:30 wakafika kwenye ukumbi. Walipoingia kwenye ukumbi hakuna ishara yoyote kuonyesha hapa kuna tofauti. Akapiga padi sana, akaniambia mechi kocha, mimi naitaka, mwanao mtayarishe vizuri, mimi sina wasiwasi, nashinda game. Sawa, hakuna shida yoyote. Kweli muda umefika, wameitwa buti yao, wameingia kwenye ringi, amecheza vizuri tu, kwa sababu ameweza raundi 6, kama zote raundi 6, anamaliza raundi ya 6 kwenye kutangaza matokeo ya mshindi, ndio sasa kusimama yeye hawezi, anasema mimi nakaa kitako. Kukaa kitako vile vile akaonekana hawezi, akalala. Ikabidi zite madaktari waje kumpa huduma ya mwanzo, wakamsaidia, lakini madaktari walipomwona vile alivyo, wakaamua moja kwa moja ambulensi ipo nje, bana, tumpelekeni kwenye ambulensi twende hospitali kuu ya Mnazi Mmoja akapata matibabu zaidi. Kweli akaingizwa kwenye ambulensi,
Kumbe kocha kidogo kumbe hakupoteza fahamu akiwa ulingoni, pambano likiendelea.
ndio kamaliza pambano. Yaani anashuka anamaliza pambano baada ya kutangaza matokeo. Sasa yeye ndo hawezi tena kusimama, anakaa kitako, analala. Anamaliza pambano katika kutaka kutoa matokeo, yeye anakaa kitako, analala.
Na baada ya situation zote hizo, nyinyi na madaktari mlichukua hatua gani za haraka ili katika kuhakikisha mnaokoa maisha yake?
Huduma ya kwanza ni madaktari pale wapo ni kumwangalia, kumpa huduma ya kwanza ndogo ndogo, lakini baada ya huduma ndogo ndogo kuonekana kwa hivi alivyo, anaonekana pumzi zimekuwa ni nyingi na hatoi kauli tena hapa alipo, amezima, anapumzika tu, anahema sana. Wakasema huduma kwanza ni ambulensi kwenda hospitali kubwa. Kweli tumeenda hospitali kubwa, akawekewa mashine ya kusaidia pumzi, lakini tangu amepewa mashine anatakiwa amke, bado hajaamka. Tangu ya juzi jana kutwa akafanyiwa vipimo, akaonekana Kwamba ubongo wake kidogo huyu una matatizo tangia muda mwingi, inaonekana hivi ulivyo kuna matatizo. Kwa hiyo alikuwa na tatizo ndani ya ubongo anapoonekana
Kwa ni tatizo la muda mrefu.
la muda mrefu, kwa madaktari waliozungumza, la muda mrefu analo.
Na yeye Abasi ni mwenyeji wa wapi, na mpaka hivi sasa ni hatua gani zishachukuliwa kwa ajili ya kwenda kumpumzisha?
Abasi ni mwenyeji kwanza Dar es Salaam, anaishi Morogoro. Dar es Salaam yeye kama yeye alikuwa anaishi kwa jomba zake Manzese, lakini ukiachana Manzese baba yake yuko Mbagala, lakini asili yake ni Morogoro ambako ndo mamake mzazi alizikwa huko Morogoro. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuko bandarini na mwili wa marehemu, tunapanda boti ya saa 6:30 kuelekea Dar es Salaam.
Na anategemewa kuzikwa wapi na lini?
Taratibu ni familia yake nilizungumza nao, hatujajua maziko kama itafanyika leo, tulipanga ile leo lakini hatujajua kwa sababu tulitaka tuondoke boti ya mapema, tumekosa asubuhi. Tulikosa boti ya asubuhi kwa sababu serikali ilikuwa haijakamilisha taratibu, tukakosa boti ya saa 3, lakini tumepata boti ya saa 6.
Na atazikwa wapi?
Maziko ndo hatujajua kama atafanyiwa hapo Mbagala aliko baba yake ama atapelekwa Morogoro aliko mama yake mzazi.
Naam, kwa kumalizia, na unadhani nini kifanyike? Ni kwa bondia watatu ndani ya mwaka mmoja anapotea kwa situation kama hiyo ndani ya pambano, pengine baada ya pambano siku mbili anapotea. Nadhani nini kifanyike katika kuhakikisha tuepushe vifo vya aina hiyo?
Kuna kitu Zanzibar ambacho tumekipanga na viongozi Zanzibar, hichi tukifanye kwa Zanzibar na Dar es Salaam. Mabondia bado tumegundua wanatumia simu, wanatumia vilevi.
Naam.
Sasa vile vilevi ndio ambavyo vina affect kuleta tatizo. Kwa hiyo tumeamua kama bondia anatumia simu ya aina yoyote, tunafanya kipimo, tukimjua, tukimgundua, basi pambano bora asicheze, kwa sababu tumegundua ndio tatizo kitu.
Naam, shukran sana.
Asante sana,
Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, huyo ni Matatu ambaye ni promoter pambano hilo akitoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na kifo cha Abbas Mselem, bondia ambaye alikuwa amecheza kwenye pambano hilo lililochezwa tarehe 30 huko visiwani Zanzibar, na amepoteza maisha baada ya pambano hilo kumalizika. Bila kufuatilia Bongo Boxing Safari TV.
asante sana.